Jamani, ng'ombe. Na jana nimelala kwenye kiwambaza changu. Nizani awala yangu kumbe ng'ombe. Yale. Shida yetu ndio ng'ombe. Usiku nizani awala yangu kumbe ng'ombe. Ndamulika ng'ombe. Alafu sasa hivi kuna mtandao wa bure kwa bure jamani. Aje? Hata mamba naye kutambaa kwenye dungu utakugonga. Unaona ajabu jamani, miaka inabadilika. Lakini mama ameongea neno.
Fatuma Hussein Paul.
Tuwe maki sawa. Endelea mama.
Ombi langu kwenu mtufikishie ujumbe, kwa sababu mwanzo wanyama wa kila mashambani kwetu tulikuwa wanakuja serikali wanatathmini na unapewa kifuta jasho, lakini mpaka sasa hivi hata ukiliwa shamba heka 5 heka 6 hakuna atakayekuja katika serikali, labda viongozi watakuja pale, watakuja kuangalia, wakirudi wamepumzika. Hii na sisi pia inatuuma. Ndio tuko katika mbuga, lakini ombi letu tunaomba hata kama serikali na wao pia nao watuthamini na sisi kuja kutugea kifuta jasho.
Kwa jina anaitwa Sikila Omari Mwegelo, ni mwenyekiti wa wazazi wa kata, lakini vile vile naombi kwa viongozi wetu. Kwanza nashukuru kwa maelezo yenu mazuri mlokuja nayo ya kutuongoza sisi kama kina mama kuhusu watoto zetu na mababa zetu waume zetu tunaokaa nao, jinsi ya kuwatunza familia zetu. Hilo kwanza niwapongeze. Ila lingine ombi langu mimi lipo kwa kuhusu wafugaji. Wafugaji wanatuasili sana. Sisi kina mama hatuna hoja ya kupiga kura kwa rais wala kwa mbunge. Lakini na sisi kama kina mama, ombi letu tunaomba wale wafugaji wale ng'ombe wale wanatusumbua mashambani kwetu, kwa sababu tunahimiza sawa vikundi, tunalima mboga mboga, tunalima mahindi ili watoto zetu waweze kusoma na familia zetu ziweze kujikimu. Lakini wale ng'ombe wa wafugaji wanatuasili. Kwa hiyo ombi letu tunaomba mje kutusaidia kuwatoa mashambani kuwaleta kijijini. Hilo ndio ombi letu kubwa. Kwenye uchaguzi huo 24 25 mkifikia huko haina shida kabisa. Kwa mimi nasema kwa kina mama wenzangu. Asante.
Mwenyekiti ongoza swali la tatu, Kipugira wanatusubiri.
Imani mikono.
Kama kushukuru wa mama, mwenyekiti kaongea. Sio lazima swali, hata kushukuru.
Mkono huu.
Mwenyekiti
Nimeu.
Nashukuru sana kwa maongezi yaliyoongeleka hapo, shukrani. Mwenyezi Mungu akujalieni. Mimi natoka Miguu Saba Rufiji. Mimi tatizo kubwa kuhusu wanyama hasa tembo. Mimi mwenyewe nipo bondeni, naishi bondeni, nalima bondeni, mamea yangu yamelika na wanyama. Kwanza hao ng'ombe hatuna hata la kusema. Kila ukicha ukiwagusa Wasukuma nakwambia ng'ombe wa wakubwa. Mkubwa huyu mkubwa gani anayetumwa aje kula vyakula vya watu? Na tembo wanasumbua vibaya mno, si mpaka tumehama bila kuaga. Mpengele mpengele vyakula tumeacha shamba, tumerudi kijijini hapa. Unaona, yani tunasumbuliwa, hatuna la. Wengine tunasomesha, wengine ndio utu uzima kama huu, inabidi tukae tuangalie mamea. Tukae kijijini tunapaka wanja atakuona nao. Inabidi tukae mashambani. Sasa mashambani wanyama wengi. Ng'ombe mkali kule Mang'ati Kachaga kule na Msukuma anakuja anafoji. Umetaka utalisha, ukutaka utalisha. Kama hapana zimwagike bakola. Mtu mzima kama mimi nipige Mang'ati nitatoka. Cha msingi na mfereji namwachia shamba. Bora ulishe wewe, mimi niepushe uhai wangu na kaa kijijini. Saa hizi natafuta hata mboga, nunue ugali kama una, utafute mboga ya kununua. Lakini nashukuru meza hapo inisikilize ombi letu sisi au malalamiko yetu sie kuhusu wanyama waharibifu.
Sawa, tumechukua mama, tumechukua.
Asante mama.
Asante.
Asante.
Yaani kizuri mno, unaondoka kabisa kwenye vyombo.
Ana katibu wa UWT wilaya hii ya Rufiji, mwenyekiti wetu dada yetu Rehema Mlawa ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa wa chama chetu kwenye wilaya hii ya Rufiji, kamati ya utekelezaji yote iliyojumuika nanyi katika kufika kata yetu ya Mwaseni, pamoja na hii hadhara iliyohudhuria hapa.
Amina. Amina.
Sisi awali tutoe shukrani zetu za dhati kwa namna mlivyofika na mmetufikishia ujumbe wa kutosha. Kila mtu hapa ameshiba maelezo yenu, na naamini kina mama hawa wanajipanga sasa, wanajipanga inapofika mwakani 2024 basi waonekane kwenye nafasi za vitongoji, halikadhalika hata nafasi hizo za mwenyekiti wa kijiji.
2024. 2025. Amina.
Waombe Mungu.
Na mimi falsafa yangu naamini kina mama ni jeshi kubwa sana. Na nawatakia kila la heri sana kwenye chaguzi hizo za serikali za mitaa. Nione fomu zao zimejaa kwa makatibu wangu wa matawi. Lakini pia hapa kulikuwa na hoja wamewasilisha hawa kina mama, hususani swala zima la ng'ombe na swala hili la tembo. Kuna hoja ya kifuta jasho. Juzi tulikuwa na mkutano pale Mloka, Mheshimiwa DC alikuwepo na afisa wa wanyamapori alikuwepo. Hoja kama hii iliulizwa. Utaratibu ni ule ule. Ukiliwa shamba lako unatoa taarifa, wale watu wanaohusika na masuala ya kufanya tathmini wanafika. Tathmini zinafanyika na wao wanazituma. Sasa wanapozituma namna kuzitekeleza ni kule wizarani sasa ndio warudishe huku kwa wananchi. Kwa kipindi hiki cha miaka miwili mitatu hilo zoezi bado halijafanyika, manake taarifa zimekwenda lakini fidia hazijarudi. Kwa hiyo tuendelee kutoa taarifa pale tunapoliwa mashamba yetu, na wataalamu wetu wataendelea kuja kutoa tathmini. Sasa kifuta jasho tuendelee kuihimiza serikali, tusubiri wataturudishia tu hizo litani. Kwa hiyo tuwe na imani. Lakini swala zima la wanyama kuitwa ng'ombe, kwa maana muingiliano wa wafugaji na wakulima kule Mloka, ndo zile picha ambazo zilikuwa zinaruka mara kwa mara, kwa maana ng'ombe wameingia kwenye pamba. Lakini DC na timu yake task force ile ya wilaya alivuka mpaka ng'ambo ya mto, aliona yale mashamba na alikagulia mpaka lile pori la uhifadhi wa Jua Ngumu kwenda kuona uharibifu unaofanyika kule. Kwa hiyo pale aliahidi, kwa sababu wananchi walimuomba pale Mloka kwamba nguvu za serikali ya kijiji na kata kama zimekwenda kufeli. Kwa hiyo alimuomba sasa atumie timu yake ya wilaya iweze kuja kuondoa hiyo kero, na yeye amekubali, amesema anarudi, anakwenda kujipanga, ataleta task force yake ya wilaya kwa ajili ya kuondoa hiyo kero. Lakini wito wangu kwa msafara huu ni kwamba zoezi la uharibifu wa hao wafugaji linaendelea kwa kasi sana, maana hata jana imetokea kule wakulima wamepambana na hao wafugaji mpaka wamekamata ng'ombe mmoja yuko pale ofisini, na yule mfugaji mmoja alienda kumpiga fimbo mkulima mmoja. Kwa hiyo maana yake hilo zoezi linaendelea kukua kwa kasi, kwa sababu mjumbe wa kamati ya siasa wilaya huko na naamini huko Bennett sana na mheshimiwa DC. Wito wangu ni kwenda kumkumbusha, maana yake speed iwe kubwa katika kuja kuondoa hiyo kero. Lakini tuchukue nafasi hii kuwatakia kila laheri, kwa sababu muda huu si rafiki sana, na nyinyi mnakokwenda ni mbali, wenzetu wanawasubiri.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.